WanawakeLive.
Ni WanawakeLive leo tukiwa hapa katika makao haya ya Kikombo ambapo serikali katika kuadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika leo pia kuna uzinduzi wa makao haya ya watoto. Pembeni yangu ninaye Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Anatuambia nini kuhusiana na siku hii ya Mtoto wa Afrika? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Naitwa Mwanaidi Ali Khamis, Naibu Waziri Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameniamini kuja kumsaidia katika ulezi wa watoto, vijana pamoja na wazee. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa majengo ya watoto ambao wamekosa malezi kwa wazazi wao, na serikali imeamua kujenga majengo haya mazuri tu kwa ajili ya kuwalea watoto hao, ambao katika majengo haya mna madarasa, mna library, vyumba vya kulalia na majengo yako vizuri sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga vizuri hata katika ilani yake ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Kwa hivyo tunatekeleza yale yote yaliyopangwa katika ilani hiyo, na leo ndio maana kwa furaha tuko hapa kwa kusherehekea kwa nguvu za serikali. Tunamkaribisha Mheshimiwa wetu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ambaye atatufungulia majengo yetu haya.
Naibu Waziri, tuambie kidogo kuhusiana na ongezeko la ukatili sasa hivi katika jamii yetu. Mmejipanga vipi?
Okay, nashukuru. Kuhusu suala la ukatili, serikali imejipanga vizuri sana ili kuondoa ukatili kabisa katika nchi yetu. Maana ukatili ulipokuwa huko nyuma ulikuwa umezidi mno. Sasa hivi tulipo hapa tunaendelea kupanga mikakati ambayo mikakati hiyo itashuka mpaka kwenye vijiji, yani itaanzia halmashauri, kwenye wilaya, mitaa hadi kwenye vijiji, ili mikakati ambayo tutakayoipanga iondoe kabisa uzalishaji wa watoto na wazee ambao wanaishi katika nchi hii. Wito wangu ni waombe wanafamilia wenzangu wa Tanzania wenzangu, tuwe pamoja na wafanyakazi wa ustawi wa jamii, wawe pamoja karibu na serikali yao. Serikali yao inawapenda, inawajali na inawapa huduma zote ambazo zinahitajika katika maisha yao. Waliokuwa wazee basi kuna stahiki zao ambazo wanapatiwa. Waliokuwa watoto ambao wapo katika Tanzania hii wanastahili zao wanapatiwa. Kwa hivyo wasikae kimya, waondoe ukimya pale wanapokutwa na tatizo. Wafanye haraka kufika kunako vyombo vya husika ili waweze kutatuliwa matatizo yao.
Nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
WanawakeLive.